Mada imeuliza, je, upinzani kuna mtu atakayetoa William Samoei?
Dak agolne kata siling. Nyoro nego biro gi group ka ogolo mana 2,000.
Kuna wanaume wawili nasikia, kuna Matiang'i na Matiang'i naye, kuna wanaume wawili, kuna Matiang'i na kuna Natembeya.
Group ma ji onge pesa.
Wale washajitoa kwa floor wanasimama. Wakenya mfunguke akili, tusichague kiongozi juu eti amependwa na nini fulani, eti ameungwa na Gen Z. Chagueni kiongozi. Mimi kama kutoka Western ninge advise wa Kenya, chagueni Natembeya, wachana na Matiang'i.
Gini ibiro tiyo kode kama odiere.
Unaelewa Matiang'i ni nini amefanya?
Ibiro tiyo kod gini kama.
Gidonga timo ng'ano.
Wakenya wote wanayenisikiza, msichague dikteta kushinda Ruto.
Ng'e ni ka sani kikawo.
Matiang'i ni dikteta kuliko William Samoei, na ukipea Matiang'i kiti ni kama umechoma nchi.
Ing'eni gino konyoga sana ndalo chuodho.
Baby Pendo aliuawa, alikuwa mwanasiasa.
Gini koro rach.
Baby Samantha alikuwa mwanasiasa. Unaniambia leo hii mimi kama Rose nichague Matiang'i? Kwani mimi ni wazimu? Mimi ninge advise wa Kenya, simameni na Natembeya. Sina uoga ya kuongea. Mimi ni mtu nimepigia Raila kura kutoka 207 up to 20, up mpaka 2022. Na raundi hii Raila baba, nakupenda sana, na ndio maana nilikuwa nakubali kuteseka nikienda maandamano, ukituambia tuende tupiganie kura yetu turudishe. Tukimaliza kupigania kura yetu baba, wewe unaenda mnafanya dialogue national, sijui hiyo yenye umetuambia. Nataka nikuambie Raila Amolo Odinga, umetusaidia sana katika hili taifa, lakini kuna mahali unatupoteza, kuna mahali unatupoteza. Jamii ya Western imesimama na wewe muda mrefu, jamii ya Ukambani imesimama na wewe muda mrefu. Ni nini umeshukuru hiyo jamii? Wewe unaingia kwa serikali unatuacha hapo. 2027 kama kuna Mkenya anasikia vizuri, ana masikio timamu, acha tuchagueni Natembeya akuwe kiongozi mwenye ataelewa matakwa ya wananchi. Mimi kama Mluhya siwezi tupa kura yangu, never ever. Nimepea Raila ya kutosha, sasa nakufa na Mluhya wetu. Nakuja mada ya pili nikimalizia, nimeona huyu jamaa aliua sijui nani huko Homa Bay, ule alileta hapa kauawa.
Lagat.
Lagat, nimeona tunarudi ofisi. Kumbuka ujue ule mwanaume amezikwa ni mwanaume kama wewe, ameacha bibi kama vile wapi uko na bibi.
Inya defend Lagat. Inya dhi defend Lagat town.
Eh, iye rach bwana ma defend Lagat bwana.
Rudi kwa ofisi, lakini ukae ukijua damu ya huyo
Mano adwa ketho nyinga.
Komiyi pesa.
mwanaume
Eh?
Komiyi pesa.
haitakuacha kamwe.
Pesa mane madongo miya. Ka Moshi gini matetea gi dak gimiya.
Unapoambia Wakenya, mnapoua Wakenya, unataka kuongoza nani?
Nitie siasa ma ok anyal timo bwana.
Wakati unaua Mkenya unampiga risasi akienda kulilia haki yake.
Ije boy nyaka kale kata tetea ga Lagat an.
Mimi nikienda kwa barabara siendi juu nataka, naenda kwa sababu ya njaa.
Ineno ka boy ni wuora to tetea Lagat. Mano dwa ketho nyinga we Moshi gini ok tetea kata.
Mr. Speaker, nikienda katika barabara naenda kwa sababu ya ile uongozi mbaya.
Gi sama go siasa manyalo konyi kata kik benefit sani ibiro yudo kiny.
Siendi kwa barabara juu nataka, naenda juu ya uongozi mbaya.
Na benefit. Ng'at motimo gima rach no.
Kenya hakuna kazi, Kenya hakuna pesa. Saa hii pesa unaitafuta tu kama mwizi, hakuna mahali unaona pesa. William Samoei Ruto amechukua pesa yote ameweka kwa makalio. Nataka tufanye nini? Tutaenda barabara, utatuua ukitaka na utaacha kutuua ukitaka. Hiyo ni shida yako, ingine hatujui. Umeelewa? Na 2027 William Samoei uko na Raila mnalala naye bedroom. Sitaki kujua. Jaribu ibe kura ya wananchi. Jaribu raundi, tutaumana.
Mano hata jeshi ni yao.
Kumbuka ujue niliweza kutupa meno yangu katika barabara nikiandamania Raila. Jaribu uibe kura yetu, tutapiga kura na tutaingoja. Naona umeweka Kindiki na campaign, anaenda huko akisema anapeleka maendeleo na ni campaign, mnatumia pesa zetu mkikampaign badala ya kurudisha gharama ya maisha chini. Jaribu uibe kura 2027, kitaumana. Usijaribu kuiba kura ya Natembeya, enda uibe kura ya Matiang'i. Muuaji kama wewe, sawa? Enda uibe hiyo.
Asibe anatembea. Asibe kura anatembea. Eh?
Eh.
Na kuomba kwa unyenyekevu, Na ukitaka uniue hata sina faida kwa hii dunia. Hata wale umeua wananishinda kwa uzuri, wale umeua wamesoma kuniliko. Ua ukiua ua, sikuogopi William. 2007 ulikuwa na Raila, nini ilifanyika? Wacha nikukumbushe nini ilifanyika. Wacha kushinda mkituongoza vile mnataka. Gen Z, amkeni kabisa. Hao wazee tuwapeleke nyumbani, tuchukue vijana wenye wanaweza tuongoza kwa amani. Tumechoka na mambo ya kuingizwa kwa Subaru usiku na mchana. Eti ukiona Subaru unakimbia. Kwani hii ni nchi gani? Mr. Speaker, pole kama nakosea
Ongea.
kidogo. Nakuambia William, kwanza wewe ndio niko na hasira na wewe. Na hii vitu yako umeweka mbili hii. Uko na hii Murkomen mwenye umebadilisha kwa kiti mara tatu.
Umesema Ruto ameweka vitu zake mbili.
Viti zake mbili. Wacha nikuelezee Mr. Speaker.
Kwanza ataenda na
Kuna huyu Murkomen na kuna huyu Lagat.
Ndio ngisi mana speaker manyo no dakon.
Sijui ni kwa nini umerudishwa kwa ofisi. Hakukuwa na wanaume wengine wanafaa kuwekwa kwa hiyo ofisi. Tafadhali. Vijana, wacheni maandamano. Chukueni kura. Chukueni kura. 2027 tuumane na Ruto, risasi kwa risasi. Kama ni shot ni shot. Kama ni kupigwa shot ni shot. Tosha. Tumpeleke nyumbani huyu jamaa. Huyu jamaa ni mwizi. Na ni mwizi anakuibia akikupigia story. Raila Amolo Odinga amewekwa kwa mfuko, amedanganywa, akasema amejiondoa katika siasa, ameenda kupigania kiti ya AU. Si amenaswa. Mr. Speaker, asante, I rest my case.